Mtazamaji wa PDK Generation, karibu katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya. Na kwa siku ya leo nakwenda kutoa ufafanuzi tu kidogo kuhusu swala la madaktari ambao wana elimu ya juu ambao wamebobea ama tunaweza kusema madaktari bingwa, hata wale ambao ni madaktari wa kawaida general practitioners, kupatikana kwenye vituo vya ngazi ya chini. Na je, hawa wanaweza kuandika ama kuprescribe dawa kulingana na elimu yao au wanatakiwa tu waandike ama waprescribe dawa kulingana na ngazi ya kituo wanachofanyia kazi? Hili swala limekuwa likileta sintofahamu hapa na pale, na sintofahamu huwa kubwa zaidi kwenye suala la wagonjwa, kwa mfano wale wanatumia bima ya afya ya NHIF, kwamba NHIF watalipa au hawatalipa. Kwa hiyo tutakwenda kufafanua hayo kwenye makala hii, na ni kwa mujibu wa mwongozo wa taifa wa matibabu, ile Standard Treatment Guideline. Kuna update ambayo imehuishwa kwa namna fulani pale, naweza kusema kwa mwongozo wa mwaka 2021 kuna kitu kimewekwa pale ambacho tutakwenda kueleza hapa kuhusu hiyo sintofahamu inayotokea hapo katikati. Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, na kusihi fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, bonyeza like, lakini pia ukiwa na maswali utatuandikia kwenye comment, ukiwa na maoni pia andika hapo hapo kwenye comment, na usisite kushare makala hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Okay, sasa dawa ziko katika ngazi tofauti tofauti kulingana na kituo ambacho huduma za dawa zinatolewa. Na huduma za dawa zinaweza zikatolewa zahanati, ambayo hiyo ni ngazi ambayo tunaita A ama level A. Halafu zinaweza zikatolewa kituo cha afya ambacho kiko katika ngazi B. Halafu zinaweza zikatolewa katika hospitali ya wilaya ambayo ni C. Zinaweza zikatolewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo ni D, na zinaweza pia zikatolewa katika hospitali hizi za kanda, hospitali maalum pamoja na hospitali za taifa ambayo ni ngazi ambayo inaitwa S. Sasa hizi ngazi zinaendana na dawa vile vile. Hizi ni level za care, level za healthcare, level of care. Sasa daktari kama ana masters ama ni daktari bingwa akiwa katika hospitali ya wilaya ambayo ni ngazi C, je, anaruhusiwa kutoa dawa ambayo iko kwenye ngazi S? Tutakwenda kuangalia. Lakini tukiangalia hizi ni level of care ambayo ni level ya ni ngazi ya hicho kituo ambacho daktari anafanyia kazi. Sasa kuna kitu kingine ambacho tunaita ni expertise ambayo sasa ni level ya huyo daktari mwenyewe ambaye anatoa huduma. Kwa hiyo level ya expertise tunaweza tukaanza na assistant clinical officer, halafu tukaenda kwa kuna clinical officer, halafu baada ya clinical officer tuna assistant medical officer, sawa sawa. Halafu baada ya hapo tuna medical officer, halafu baada ya medical officer tunakuwa na specialist. Specialist ambaye huyu anakuwa na masters, huyu anakuwa na ngazi ile ya degree ile ya Doctor of Medicine na kushuka chini mpaka wale wasaidizi mpaka mwisho kabisa ngazi ya chini ile ambayo ni assistant clinical officer, afisa tabibu msaidizi. Okay, sasa huyu specialist kama zilivyopangana hapa, akisha kuwa specialist ana uwezo wa kuandika dawa ngazi yoyote. Kwa hiyo yeye anaandika dawa kwa ngazi zote hizi unazoziona hapa. Anaandika dawa ambayo iko kwenye ngazi A, B, C, D na S. Anaweza kaandika. Halafu kwa habari ya medical officer anaweza kaandika, kwa tunapunguza tu moja hapa, A, B, C na D. Aha, halafu kwa assistant medical officer tutapunguza tena moja hapo, kwa anaweza kuandika A, B na C.
Kwa habari ya clinical officer anaweza kaandika A na B. Kwa habari ya assistant clinical officer anaweza kaandika A peke yake. Okay, sasa nitakwenda kuelezea vizuri hapa haya mambo yanakwendaje. Akiwa ni specialist kwa sasa hivi, kwa zamani miaka ya nyuma kidogo, wala sio zamani sana, miaka ya nyuma kidogo ilikuwa hata uwe nani unatakiwa uandike dawa ambazo ziko katika level ambayo upo. Kwa hiyo hata kama ni specialist uko kwenye hospitali ya wilaya kwa mfano hapa level C, huwezi kuandika dawa ambayo iko kwenye level D au S kwa miaka ya nyuma. Yaani kwa maneno mengine nitoe na mfano hapo. Kwa mfano dawa ambayo iko kwenye level S ni dawa kama desloratadine ama meropenem, dawa kama labda meropenem na desloratadine. Hizi hata uwe specialist, japo unazijua na unajua zinavyofanya kazi, unajua magonjwa ambayo zinatibu, lakini so long as uko kwenye hospitali ambayo ni ya ngazi ya chini, ilikuwa huwezi kuzimwandikia ugonjwa ukiwa pale, kumwandikia mgonjwa ukiwa kwenye ngazi ya chini. Lakini kwa sasa specialist hata akiwa hospitali ya wilaya anaweza akaandika dawa kulingana na utaalamu wake. Ndio inaingia sasa habari hii ya expertise. Kwa hiyo yeye ataruhusiwa na anaruhusiwa kuandika dawa level zote A, B, C, D mpaka S kulingana na mwongozo huo wa 2021 Standard Treatment Guideline and Essential Medicine List ya mwaka 2021 ambayo ni edition ya toleo lile la 6. Mfano mwingine ni kwamba kwa labda anaweza katokea kuna medical officer wale ambao wana MD, medical doctor wale kabisa, ameajiriwa yuko zahanati au yuko kwenye, yani huyu MO yuko level B ambayo ni kituo cha afya, au yuko level A ambayo ni nini? Ni zahanati. Huyu kwa mwongozo wa sasa anaruhusiwa kuandika dawa ambazo ziko kwa level yake ya utaalamu. Level yake ya utaalamu ni gani? Ni medical officer ambaye anaweza kaandika dawa iliyoko kwenye level A, level B, C mpaka D. Nafikiri umenielewa hapo. Lakini kwa mfano unaweza ukakuta huyu assistant medical officer ama AMO yupo katika hospitali ya rufaa ya mkoa ambayo ni hii. Sasa yeye ataruhusiwa kuandika tu, japo ni yuko level D, anafanya kazi level D ambayo ni hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini haruhusiwi yeye sasa kuandika dawa mpaka level hiyo D. Hapana, yeye ataishia kwenye utaalamu wake hapa level C. Labda kwa katika situation maalum maalum, labda ukute hamna wenye level ya juu yake, lakini kwa sababu ana level ya chini anaishia C, yeye haruhusiwi kuandika level D unless ukute hamna hawa wengine wa juu yake. Lakini huyu wa juu akiwa kwenye kituo ambacho ni cha level ya chini anaweza akaiandika. Na nitazungumza zaidi baadaye kuhusu haya mambo, labda tu nimalizie kwa kukupa mfano hapa, alafu nitaelezea kuhusu issue ya NHIF kama watalipa ama namna gani, kwa kuangalia level of care na expertise kama itakuwa namna gani. Tunavyosema dawa ambayo iko kwenye level hizi A ambayo inaruhusiwa kuwekwa kwenye zahanati au kupatikana kwenye zahanati ziko nyingi, lakini mfano tu mrahisi ni paracetamol vidonge, paracetamol vidonge tablets, alafu dawa kama zile benzyl penicillin, benzathine penicillin, watu wengine wanaweza kuziita Penadu, Pen V na nini, zote zile unaweza ukazipata kwenye ngazi ya zahanati. Tazungumza vizuri wakati mwingine kwa sababu kuna ufafanuzi kidogo. Kwa hiyo hizi huyu assistant clinical officer ndo anaweza kuziandika hizo nilizotaja kama mfano na nyingine nyingi tu. Alafu ngazi B unakuta kuna baadhi ya dawa sasa zimeongezeka tena hapo. Utakuta dawa kama loperamide au Ampiclox ngazi B ambayo sasa ni ngazi ya kituo cha afya. Utakuta dawa kama loperamide au Ampiclox. Kwa hiyo hizi anaweza akazi prescribe ama akaziandika huyu clinical officer, lakini assistant clinical officer hawezi akaziandika hizo. Halafu tukija kwenye level C, level C unakuta dawa imetulia pale, dawa kama diclofenac ambayo wengi wanaifahamu diclofenac, kwa hiyo inaweza ikapatikana kwenye hospitali ya wilaya ambayo ni ngazi sasa hii ya hospitali ya wilaya. Dawa kama diclofenac, dawa kama clarithromycin, dawa kama loratadine. Yes. Alafu level D unaweza ukakuta dawa kama meloxicam sasa, mwamba mmoja hivi wa mambo ya maumivu haya na nini, japo baadhi ya watu wanaichanganya na ina shida kubwa sana kwenye figo ukizidisha. Kwa hiyo ni level D ile ambayo ni level ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa maneno mengine, hii medical officer ambaye ni amesoma MD degree ya udaktari ile ya kwanza anaweza akaandika hiyo, lakini assistant au CO au assistant CO hawezi kuandika unless kuwe na situation nyingine ya tofauti inayolazimu kufanya hivyo. Halafu katika level S, katika level S ndo unakutana na dawa ambazo nilitoa mfano pale kama meropenem, unakuta kama clindamycin. Kwa hizi zinaandikwa na specialist tu. Clindamycin. Na kuna sababu za kufanya hivyo, nitaeleza katika makala zingine. Ndio maana nasisitiza watu wa subscribe katika channel hii. Dawa kama vancomycin sio rahisi kuipata, yani na kuna sababu, kuna sababu za kufanya hivyo. Hizo dawa ziko level S. Sasa hizo zinapaswa kuandikwa na nani? Specialist. Specialist manake mwenye MMed ambaye ana masters ya medicine na kuendelea na super specialization na kadhalika kuendelea mpaka mbali. So long as, kwa hiyo kwa maneno mengine aliyeko juu anaweza kuandika zote za chini, au nizungumze tu kwa level, kwa namna nyingine, hospitali ambazo ziko level S ambazo ni hospitali za taifa, hospitali maalum, hospitali za kanda zinaweza kustock ama kuwa na dawa zote kuanzia level A, B, C, D na S. Hospitali za rufaa za mikoa zenyewe ziko level D, kwa hiyo zenyewe zinaruhusiwa kuwa na level dawa kwenye level A, B, C na D. Hospitali za wilaya zinaishia C, kwa hiyo zinaweza kuwa na dawa mpaka level C. Hospitali sio hospitali sasa, hapa ni kituo cha afya kinaruhusiwa mpaka level B, kwa hiyo kinaweza kuwa na B na A. Yaani unaweza kuwa na ile ya level yako na za chini yake zote. Wa level A sasa ndo wanaishia hapo hapo, anakuwa na level A tu ambayo ni zahanati ile ya msingi kabisa, kule ambako tunapata huduma hizi za afya msingi. Alright. Na muhimu ni kwamba hatupaswi kuwa rigid sana. Kuna mwongozo mwingine ule wa therapeutic committee, kuna maelekezo yake kwamba inaweza ikatokea sasa katika zahanati au katika kituo cha afya kuna huduma fulani fulani ambazo zinatolewa na wangependa labda kuweka dawa za level C labda na D. Hii kuna namna yake, kuna utaratibu inabidi ufuatwe ili kuweza kufanya hivyo. Vinginevyo kama umetibu mgonjwa wa NHIF anaweza asilipwe, lazima kufuata utaratibu fulani fulani. Lakini kwa habari hii ya specialization, kwa kuprescribe dawa kwa kuzingatia expertise, mwongozo umesema moja kwa moja kwamba lengo la kuweka utaratibu huu wa kwamba mtaalamu ambaye ana elimu ya juu aweze kuprescribe ama kuandika dawa ambazo zinaendana na elimu yake, lengo ni kusaidia kwenye kitu ambacho kinaitwa kwa Kiingereza reimbursement, kulipwa sasa na NHIF, kwamba hata akifanya hivyo basi NHIF watatakiwa kufanya nini? Kulipa, na hawatakiwi kuikata hiyo, kwa namna ambavyo mwongozo wa 2021 unaeleza. Nafikiri mpaka hapo tumefika mwisho. Kwa wewe ambaye una maswali tuandikie sehemu hiyo ya comment hapo chini. Kama una maoni tuandikie pia hapo hapo kwenye comment na sisi tutayafanyia kazi. Na usisite basi kulike na kushare makala hii. Na katika makala ijayo kuna hapa nimeongea mambo mengi kidogo, kuna mambo ambayo yako specific nitakwenda kuyaweka vizuri ili watu waweze kuelewa mifumo hii ya afya Tanzania ilivyokaa, ili kupunguza pia baadhi ya lawama, kwa sababu mtu anaweza kaenda kwenye zahanati akaambiwa bwana, hii sisi hatutoi hii, unatakiwa uende kituo cha afya, akaanza kuona kama anasumbuliwa. Hapana, ni utaratibu tu na ziko sababu za kufanya hivyo, kwa sababu kuna huduma za aina fulani Na huduma hizi ni pamoja na dawa. Kuna huduma za aina fulani ambazo unaweza ukazipata katika ngazi ya zahanati ambazo utazipata pia kwenye kituo cha afya, lakini kuna ambazo huwezi kuzipata zahanati, lakini utazipata katika kituo cha nini? Kituo cha afya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana wakati mwingine hata dawa pia utaambiwa bwana, hii kwa level hii hatunayo, au kwa hali yako inabidi uende hospitali ya ngazi ya juu ili uweze upate huduma ambazo zinastahiki kwa namna ambavyo wataalamu watakuwa wamekuona. Mpaka hapo tumefika mwisho kwa sasa. Kama una maswali, kuna vitu vimekuconfuse kidogo, tuandikie hapo chini na sisi tutafanyia kazi.